Kuhusiana na swala la uongo uongo, yanasemwa haya yanakuwa hivi, yanasemwa yanakuwa hivi, yana madhara makubwa sana. Mimi naamini Mama Samia Suluhu Hassan kama angewatuma viongozi wa dini wakaenda Kariakoo kusikiliza mgogoro wa Kariakoo, wangerudi kumwambia ukweli bila kumdanganya kwamba Kariakoo hali sio nzuri, hali ni mbaya, kodi ni nyingi. Wangemwambia. Lakini kwa sababu alituma watu ambao ni waongo waongo, wanafiki wanafiki, wameenda kule mwambia bwana kule bwana kuna mambo ya kisiasa, mambo bwana haeleweki, mambo tu ya kisiasa, lakini hamna mgomo wowote, mambo yako safi tu yani. Kariakoo ambao walikuwa wanategemea Mheshimiwa Rais aseme jambo. Kwa sababu unajua mwaka jana waziri mkuu alisema hakutekeleza. Sasa safari hii wakategemea rais atasema jambo. Rais anakuja kusema, anasema kwamba Kariakoo hamna jambo lolote, ni mambo tu ya kisiasa. Hii ni kumfanya kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo kwamba ni muongo. Amesema, ameongea na rais, anasema rais atayafanyia kazi mambo yenu. Yale mambo uliyosema mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo kwamba rais atayafanyia kazi, kwa tafasiri hii ya maneno ya rais kwamba umedanganya, hata rais hujaongea naye, hata mambo hujampelekea. Na hata alivyosema Kitila Mkumbo profesa, waziri wa mipango, kwa mambo yenu tumeyapata, tumeyachukua, tutayafanyia kazi. Rais amekuonyesha wewe profesa, uliwaambia watu uongo. Rais hajafikishiwa, hamwasiliani na rais vizuri. Amezungukwa na watu wanafiki wasiomwambia ukweli. Msaidieni rais kwa kumwambia ukweli. Kwa kumwambia ukweli sio kumkashifu, ni kumweleza hali halisi kwamba mambo yako hivi, mambo yako hivi, mambo yako hivi. Kumwambia ukweli rais ni mtu mzima yule, anajua cha kufanya. Anajua angalau kwa hii nitaenda hivi, kwa hii nitaenda hivi. Lakini mnapomfidi mambo mengi ya uongo, kujipendekeza na uchawa, akitoka hadharani anasema yale mambo ambayo jamii yote inamshangaa. Waligoma Mbeya, wamegoma uongo, wamegoma Mwanza, wamegoma Arusha, wamegoma Kariakoo. Kweli hawana madai kabisa, ni siasa. Yanayotokea Kenya haya, naweza kusema ni siasa, lakini uchoka, watu wanachoka. Mimi mwandishi wa habari ninunue umeme wa Luku. Ninunue umeme wa Luku, ilikuwa nadhani juzi. Nikashangaa kitu kimoja ambacho kilitokea hapa. Nimenunua umeme wa Luku wa shilingi 20,000. Mwama unakuja unasema umepata uniti 43.5. Wanasema kosti ni 12,704. 12,704. Nimeweka 20,000 na ambapo umenunua umeme wa shilingi 12,000. Zingine zimeenda wapi? Yaani makato 20,000 nakatwa inakaribia nusu. Mnagawana. Anasema kosti ni 12,700. VAT asilimia 18 ni 2,286. EWURA asilimia 1 ni 127, ambao mimi naamini 127 hii si asilimia 1 ya ipi, ya 20,000 au ya nini? Halafu lea asilimia 3 ni shilingi 381.15. Debt collection ni 4,500. Wanakata 4,500. Za nini? Zimeongezwa lini? Kwa sheria ipi? Unakata 4,500. Nakumbuka kama ni issue ya tozo ya pango ilikuwa mwaka jana 1,500. Ikaongezwa kimya kimya kwa kimya kimya Ikawa shilingi 2000 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwa bajeti iliyopita. 2700 ikawa 2000. Sasa unatoka 1500 mpaka 4500 na hatupewi taarifa yoyote. Na watu wanunua umeme, unanunua umeme 20,000. Kwa sababu anasema toto 20,000. Nafikiri inaomba hii mulikwe ionekane vizuri, unaweza kuizoom vizuri ili kila mtu aione. Sio kama labda natengeneza hii ya chini hiyo. Umeipata hiyo, sio? Sasa hii kitu hii sio kama Yesu anajua kwamba tumefika mahali ununua umeme wa 20,000 unapata umeme wa shilingi 12,000. Haya yote yanakwenda wapi? Haya matozo makubwa yakwenda wapi? Kwamba kiasi kwamba umeme ukisha nyumbani kwako ukiwa na shilingi 2000 huna umeme. Ukiwa na shilingi 4000 huna umeme. 4500 huna umeme. Ukinunua shilingi 5000 unapewa umeme wa 500. Yanakwenda wapi haya? Viongozi wa dini, mbona haya hamyasemi? Deni la taifa ni kubwa. Kwenye bajeti ya trilioni 49, deni la taifa tunalipa trilioni 20. Kwenye maendeleo ya kawaida trilioni 10. Sasa jiulize, pamoja na mikopo mikubwa inayokopwa, pamoja na kuuza rasilimali zetu nyingi kwa wageni, pamoja na makato makubwa kama haya, lakini huoni unafuu wa maisha ya watu yoyote. Haya mambo viongozi msipoyasema, mimi na hakika tunaweza kupata hukumu sisi viongozi wa dini kwanza, pale patakapotokea machafuko ya mauaji makubwa yaliyotokea kule Kenya. Maana mtu anawaza kwamba usiongee utachochea yatatokea mauaji. Kunyamaza ndio kibaya zaidi, yanaweza kutokea mauaji makubwa kwa sababu mlinyamaza, hamkusema. Nasubiri hali iwe tension, iwe tense kama kule Kenya, ndio mtoke mseme. Kwani msiwaambie watu mapema kwamba jamani, kwa hali hii ilivyo mzigo ni mkubwa mno, punguzeni tozo, maisha ya watu angalau yawe nafuu, wapeni watu nafuu, walipeni mshahara, ongezeni mshahara kwa walimu, mshahara kwa mapolisi wetu. Viongozi wa siasa wanaweza uchaguzi tu hao washindeje, hawajui maisha ya watu yanakuwaje. Sasa mambo kama anavyosema kama haya, hasa kwa kiongozi wa dini, anasema ametukana. Sio natukana au nakashifu, najaribu kupiga kengele iwe kubwa zaidi ili watawala waone gap liko wapi, wafanyie kazi tena kwa moyo safi, wanaweza kuwa wanafanikiwa sana, sababu ukiwasikiza wengine wanafiki sana, anakusifia kumbe hakwambii tu ukweli. Nataka mtu kuongea, anazimwa, ananyamazwa, anafungwa, asingiziwa kesi au anatekwa tupo kwenye pori. Sasa kama mmejiandaa kututeka wote viongozi, tutekeni, maana mapori bado mnayo mengi tu ya kututupa. Lakini kusema ukweli, taifa hili saidiwe kwa kuambiwa ukweli. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Taifa likiongozwa kwa uongo uongo, ujanja ujanja, ulagai ulagai, nalifanya kuwa taifa la kishetani sana. Maovu ya tamalaki, mambo mema hayasemwi, haliwezi kuelekea mwelekeo mzuri sana. Lakini tukiishi ukweli, tunaambizana ukweli, A iwe A, B iitwe B, hili liende hivi, liende hivi, mapema kabisa. Tunashauriana bila hila, bila ubaya, tunashauriana bila kumchukia mtu, tunashauriana bila kuwa na ubaya. Tunaweza kujenga taifa lenye mshikamano mkubwa sana na lenye ukweli, tukaenda vizuri sana. Kwa hiyo wale wanataka kumsaidia rais, Hakikisheni mnakuwa kweli na msiwatishe viongozi wa dini kwamba wanachochea, kwamba hawa wanakashifu au wanatokana na viongozi. Hapana. Naomba hili liwe clear. Tuwasikilize viongozi wa dini wanaosema hawa tunawaamini, watuhubiria njia ya kweli ya kwenda mbinguni, tunaamini hata njia ya kwenda kwenye maendeleo wanaweza pia kutuhubiria.